Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Napata ukakasi. Napata ukakasi ninapoamka na kuingia mtandaoni na kuona habari kwamba Urusi imedungua ndege 38 za Ukraine katika peninsula ya Crimea. Ni ndege zisizokuwa na rubani 38. Kinachonipa ukakasi siyo ndege zilizodunguliwa. Kinachonipa ukakasi ni habari hii inavyoshambuliwa, ni habari hii inavyotangazwa. Sio mara ya kwanza Urusi kudungua ndege za Ukraine. Sio mara ya kwanza Urusi kudungua ndege za Ukraine. Imedungua ndege nyingi sana za Ukraine. Lakini hii habari imeshambuliwa sana. Nyingine huwa hazitangazwi namna hii. Habari hii ilianzia katika shirika la habari la serikali ya Urusi inayoitwa TASS. TASS News Agency toka nchini Urusi ilisema kwamba ndege zisizokuwa na rubani 38 za Ukraine zimeshambuliwa wakati zinataka kuivamia Crimea. Vyanzo vingine vyote vya habari vimechukua habari hii kutoka kwenye website hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa imedhibiti na kuzitungua ndege kadhaa zisizo na rubani za Ukraine, yaani drone, katika peninsula ya Crimea. Baada ya kutoka katika shirika la habari la Urusi TASS, shirika la habari la Sputnik limearifu kuwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi jana Jumapili ilitoa taarifa na kutangaza kuwa kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la nchi hiyo kimenasa na kuziharibu ndege zisizokuwa na rubani 38 za jeshi la Ukraine katika eneo la peninsula ya Crimea. Kutoka shirika la habari la Sputnik, habari hii ikasambaa mpaka katika shirika la habari la Pars Today nchini Iran, na kutoka Pars Today habari hii ikashambuliwa katika shirika la habari la BBC Swahili. Sijajua nini kinaendelea. Urusi imekuwa ikidungua ndege nyingi sana za Ukraine. Urusi imekuwa ikishambulia Ukraine mara kwa mara. Ni jambo ambalo limezoeleka kiasi kwamba hata habari za Urusi na Ukraine zimekuwa za kawaida siku hizi. Ukiweka habari mtandaoni, views wanakuwa wachache kuliko ulivyotegemea. Lakini habari hii inanipa ukakasi. Nini kinaendelea? Habari hii inatokea katika nyakati ambazo Ukraine inadai kudungua ndege kadhaa za Urusi. Hivi majuzi Ukraine ilidai kushambulia na kuangusha ndege ya Urusi ya Su-34. Ni ndege ya mashambulizi. Su-34 ni ndege ya mashambulizi ambayo ikija yenyewe ni kushambulia na kuangamiza, lakini Ukraine walidai kuangamiza ndege ile. Siku chache zilizopita Urusi ilipoteza ndege ya kijasusi ya A-50. Ndani ya mwezi mmoja au miwili nimehesabu ndege za A-50 kama mbili au tatu za Urusi zilizoangushwa na Ukraine. A-50 ni ndege hatari sana ya Urusi. A-50 ni ndege inayoratibu mashambulizi ya Urusi angani. A-50 ni ndege inayoamrisha mashambulizi yafanyike wapi angani. A-50 ni ndege inayotangulia ndege zote za Urusi katika mashambulizi ya angani. Lakini Ukraine ilidai kudungua ndege za A-50 mbili au tatu ndani ya miezi miwili iliyopita. Hatujaongelea habari za meli za kivita. Ni meli mbili na manowari tatu hivi zimeangamizwa. Je, Ukraine imepata nguvu ya kupambana na Urusi sasa hivi? Je, Ukraine imejidhatiti, inaweza ikajidhatiti na kuwa na uwezo halisi wa kupigana na Urusi na kusambaratisha vifaa vyake kiasi hiki? Nini kinaendelea Crimea?
Shirika la habari la BBC liliripoti kwamba milipuko kadhaa ilisikika katika peninsula ya Crimea siku ya Jumapili hapo jana. Ukakasi unakuja kama milipuko ilisikika, kama daraja la peninsula ya Crimea lilifungwa kwa muda. Je, ni kweli hakuna uharibifu uliotokea kule Crimea? Je, ni kweli TASS News Agency ya Urusi wanatupa taarifa za uhakika kuhusu kinachoendelea katika nchi yao? Ndio maana napata ukakasi. Peninsula ya Crimea imeshambuliwa na vikosi vya Ukraine mara kadhaa hadi sasa tangu kuanza kwa vita huko Ukraine Februari 24 mwaka 2022. Mashambulizi mengi yalizuiliwa na kikosi cha ulinzi wa anga cha Urusi na machache yalifanikiwa, kama yaliyoharibu lile daraja kwa muda wa siku 3 au 4 likawa limefungwa. Hii ni katika hali ambayo Moscow inahesabu peninsula ya Crimea kwa sehemu ya ardhi ya Urusi na imetangaza kuwa itatumia njia zote ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia kulinda umoja wa ardhi wa nchi hiyo. Kisiwa cha Crimea kilijiunga na Urusi mwaka 2014 baada ya kura ya maoni. Hata hivyo, Ukraine na nchi nyingine kadhaa za Magharibi hazijatambua rasmi hatua hiyo ya Crimea kujiunga na Urusi na wala haitambui kufanyika kwa kura hiyo. Panahitaji kuangaziwa kwa ukaribu zaidi, panahitaji kufuatiliwa kwa undani. Ni hivi majuzi Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimbadili general wa vita, general kamanda wa majeshi wa Ukraine alibadilishwa. Valery Zaluzhny alibadilishwa akaingia kamanda mwingine. Yule kamanda mwingine wa majeshi aliyeingia inasemekana ni mtata sana. Je, ndo aliye nyuma ya mashambulizi haya ya Ukraine dhidi ya Urusi? Urusi imedai kupata mafanikio. Ni kweli. Avdiivka imeingia mikononi mwa Urusi baada ya Bakhmut. Na ni kweli kwamba Urusi inashambulia miji mitatu sana ya Ukraine mara kwa mara. Inashambulia Kiev, inashambulia Kharkiv, inashambulia na Odessa mara kwa mara. Kharkiv ni kama vile umeshaharibiwa sana mji ule. Wakazi wachache mno wamebaki katika mji ule. Siku chache zilizopita, Dmitry Medvedev alitamka kwamba Urusi itapata maeneo mengine zaidi katika ardhi ya Ukraine. Na kumbuka ni mwaka jana Dmitry Medvedev alitangaza kwamba dunia iwe tayari kupokea maeneo mapya ya Urusi kutoka Ukraine. Na ni huyo huyo Medvedev aliyetangaza kwamba Kiev ni mali ya Urusi. Kuna mengi yaliyo nyuma ya pazia, panahitaji kuangaziwa zaidi.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.